Tunaikataa, tunazikataa, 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 tunazikata zote, tunazikataa, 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 tunazikataa kwa jina la Yesu, tunazikataa kwa jina la Yesu, tunazikataa, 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 tunazikataa zote, tunazikataa zote, tunazikataa zote, tunazikataa zote, kila ushirikina, kila maroho zote, tunazikataa, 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 kila maroho zote tunazikataa, kila maroho zote tunazikataa juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mke wangu, juu ya familia yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ambao inafunga maendeleo ya familia yako. Usiku wa leo utakata kila makamba, kama yote ambao inafunga familia isiendelee, inafunga maisha yako usonge mbele. Kata makamba yote, makamba ya makamba ya familia, anza kukata, anza kukata, anza kukata kila makamba ikatika leo, usiku ya leo maisha yako ukuwe free, familia yako ikuwe free, watoto wako wako free. Kata makamba familia, maybe ni makamba ulevi unaikata. Kuna makamba ambayo inafunga inatesa familia. Mtu ya Mungu, kata makamba usiku ya leo, kata, kata, kata kamba yote ikatika kwa watoto yako. Kata ikamba, kata ikamba, kata ikamba, kata ikamba. Usiku ya leo unatangaza free ya maisha yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila kama yote katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost.
Fire!
Sikia mtu ya Mungu. Nasikia ndani yangu tufanye maombi ya kurudisha. Kuna watu ambao wanakupangia mabaya. Kuna watu ambao wanakuwazia mabaya. Kila wakati wapende maendeleo maisha yako. Yote warudishia. Yote ambao wanapanga vibaya kwa ajili ya maisha yako, iwarudie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kama anakulaani, ana hii utawarudishia nao. Kuna magonjwa ambao wanasukuma kwako leo, utawarudishia magonjwa. Anza kurudisha mtu wa Mungu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunarudisha, tunarudisha kila magonjwa yote bado tusukumia katika jina la Yesu.
Ninarudisha zote, ninarudisha zote, ninarudisha zote, tunarudisha zote, tunarudisha zote, maroho zote, kila madhabahu zote, kila madhabahu zote walioongea juu ya maisha yangu, walioongea, walionena juu ya maisha yangu, walionilaani wote Baba, usiku wa leo Baba, usiku wa leo Baba, usiku wa leo Baba, usiku wa leo, usiku wa leo, Mtakatifu, takatifu, waliotaja maisha yangu, walionena juu ya maisha yangu, yote inawarudia.
Tunarudisha yote magonjwa yote, malaana yako nabarudishia usiku ya leo, nakurudisha yote. Bwana anasimama analaani leo kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya Bwana, nakurudisha, nabarudishia, nabarudishia nazo malaana yote. Baba unasema wote ambaye atabariki atabarikiwa, wote ambaye atalaaniwa. Mungu, usiku ya leo kuna watu ambao wanasimama wanatuwazia vibaya, wanawazia watoto vibaya.
Walionena Baba baraka juu yangu, waliotoa laana wote Baba, itawarudia laana.
Leo nawarudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mtakatifu, takatifu, waliosema baraka itabaki baraka, waliotoa laana itabaki laana kwao.
Mabaya yako ibarudie, mabaya yako ibarudie katika jina la Yesu.
Mtakatifu, takatifu, Baba, roho zao zote Baba, Baba, utaonekania Baba, Baba mtakatifu, takatifu, asante Yesu, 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 asante Yesu.
Narudisha kila mabaya yote, narudisha kila mipango yako baya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha mtu wa Mungu, wasukumie nayo, warudishe nayo magonjwa yako, wewe mauti yako, warudishia, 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 warudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninawarudishia, ninawarudishia, tunawarudishia, tunawarudishia, tunawarudishia kwa jina la Yesu, tunawarudishia magonjwa yote, tunawarudishia kila maroho zote, kila madhabahu zote, kila madhabahu zote, kila laana zote, kila madhabahu zote, tunawarudishia zote, tunawarudishia zote, tunawarudishia zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunarudisha, tunawarudishia, tunawarudishia roho mbaya, tunawarudishia laana, tunawarudishia maneno mabaya, tunawarudishia, tunawarudishia, rudisha, warudishe nayo, warudishia wale wananena vibaya kuhusu maisha yako, kuhusu watoto wako. Hakuna maneno mazuri wanasema tu mabaya ya kulaana. Bambia hivi usiku ya leo nawarudishia laana yako iwarudie, laana yako iwarudie, kifo ambao wanakupangia iwarudie, iwarudie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunarudishia zote, tunarudishia zote, tunarudishia zote, tunarudishia zote, tunarudishia zote, tunarudishia zote, tunarudishia zote kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tunawarudishia magonjwa yako ambayo yanasukumia tukufe leo, tunasimama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunawarudishia nazo, rudisha, rudisha, warudishe nazo, warudishe nazo, warudishe nazo, warudishe nazo, warudishe nazo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tunarudishia kazi zao, tunawarudishia yote, tunawarudishia yote, tunawarudishia yote, tunawarudishia yote kwa jina la Yesu.
Ambia hivi, wachanganyikiwe usiku wa leo, ama wachanganyikiwe, omba wachanganyikiwe, omba adui yako wachanganyikiwe, omba adui yako wachanganyikiwe, popote walipo wachanganyikiwe, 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 wachanganyikiwe kila yote ambao anajifanya juu ya maisha yako usiku ya leo, maombi yako, Jehova, warudie, wachanganyikiwe, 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 wachanganyikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wachanganyikiwe kila yote ambao anawasa vibaya, anajipanga vibaya, anatazama vibaya maisha yako, anaikotoa.
Waliotaja juu yangu, waliotaja juu ya baba yangu, waliotaja juu ya mandugu yangu, waliotaja juu ya mama yangu, waliotaja Baba magonjwa kwa mke wangu, waliotaja juu ya watoto wangu, waliotaja juu ya father in law na mother in law, yote Baba tunawarudishia, tunawarudishia zote usiku wa leo Baba, umenipa uwezo na mamlaka, waliosukuma kupitia mahali popote, yote Baba utawarudia zote, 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 utawarudia zote. Baba mtakatifu, usiku wa leo Baba, Baba Unalipa Baba sadaka zote, unanilipia kila chochote Baba, unanilipia, unanilipia Yesu Kristo.
Usiku ya leo wachanganyikiwe, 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 wachanganyikiwe. Omba, omba achanganyikiwe, adui yako achanganyikiwe, omba achanganyikiwe, adui yote wanainuka, wachanganyikiwe, ibakai, ibakai, wachanganyikiwe kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, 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 asante Mwokozi, asante Jemedari.
Omba achanganyikiwe ndugu mpendwa, maadui yako wachanganyikiwe usiku wa leo, wachanganyikiwe kabisa.
Baba, unirudishie roho ya furaha, urudishie roho ya utakatifu Baba, roho ya ukaidi Baba utuniondolea, utaniondolea Yesu, utaondoa roho ya ukaidi, utaondoa roho zote Baba Mtakatifu.
Ibaka hii wapende wakataa, waambie watachanganyikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila adui amainuka ndani ya maisha yako, kwa huduma yako, achanganyikiwe, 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 akosa amani, akosa amani, achanganyikiwe kwa jina la Yesu, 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 achanganyikiwe, wachanganyikiwe, wachanganyikiwe, wachanganyikiwe.
Asante Yesu, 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 asante Mwokozi, asante Mwokozi, asante Jemedari, asante Yesu, asante Yesu.
Holy Ghost!
Fire!
Sikia ndugu mpendwa, tungali kwenye ulimwengu wa maombi. Utalike sasa moto. Hayo moto ambayo unaalika ishuke kwa mwili yako. Maybe kuna magonjwa ambao wanakusukumiwa ambao haina tiba. Utalike moto ichome kila magonjwa ambayo inaishi mwili yako. Unaalika hii moto ishuka ifanye maadui yako wote wachomeke, makamada ama makamera yako banateki kwa familia yako, banateki kwa maisha yako yote ichomeke. Unachoma sasa hivi, achilie moto, achilie moto, achilie moto kwa maisha yako, omba moto, achilie moto kwa familia, ichome nguvu ya wachawi, nguvu ya walozi, wachomeke, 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 wachoma, waleke moto, wachoma kwa jina la Yesu, wachoma, achilie moto, achilie moto usiku wa leo, popote wanafanya vita, wachomeke, walungule kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakose kufanya vita.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waachilia moto, waachilia moto Yesu, waachilia moto kwa adui zangu, waachilia moto kwa adui zangu, waachilia moto, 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 waachilia moto juu ya maisha yao, waachilia moto, waachilia moto, waachilia moto, wachomeke zote, wachomeke, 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 wenye wanafuata maisha yangu, wachomeke, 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 wachomeke wote, wachomeke wote, wachomeke wote, wachomeke wote, wachomeke, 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 wachomeke kwa jina la Yesu, wachomeke kwa jina la Yesu, wachomeke Baba kwa jina la Yesu, wachomeke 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 kwa jina la Yesu, wachilia moto, wachilia moto, wachome wote, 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 wachome wote Baba, maroho zote ya ulevi, ya ujanja Baba, ya kurudiana Baba, ya magonjwa zote Baba, tunazikata, tunazichoma zote, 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 iliyoinuliwa juu ya mke wangu, iliyoinuliwa juu ya watoto wangu, iliyoinuka, iliyoinuka juu ya watoto wangu yote Baba, itachomwa zote, inachomwa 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 zote.
Alika moto, alika moto, achilie moto, achilie moto kwa ploti yako, kwa biashara, kwa huduma, kwa maisha yako, achilie moto kwa watoto wako, moto ya Bwana ishuka usiku wa leo, ichoma, ichoma, iwalunguze, iwalunguze magonjwa ya Bwana. Alika moto, alika moto, alika moto, alika moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, achilia, achilia moto, achilia moto, achilia moto, watoweke, watoweke usiku wa leo. Omba moto, omba moto kwa kiwanja, kiwanja yako, kwa plot yako, alike moto ishuka usiku wa leo, wachawi, balozi wakose nguvu ya kupenya kwa nyumba yako. Omba moto, omba moto, achilia, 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 achilia moto, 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 naalika moto ndani ya maisha yetu usiku wa leo. Baba, moto ishuka, ivunja makamba, minyororo yote, moto, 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 shuka, shuka, choma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, naalika Bwana usiku wa leo, moto ya mbinguni ishuka, ilunguze nguvu zote za shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunachoma, tunalunguza mipango yote ya wachawi, ya walozi leo. Holy Ghost!
Fire!
Holy Ghost!
Fire!
Mtu wa Mungu sikia, wakati unafanya maombi ya kupigana vita, hakuna askari anapigana na kaa. Hapana. Dakika chukua dakika moja tu, unasimama unapambana naye maombi yako kupambana na tena kuangusha milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Napenda mtu ya Mungu, unawaza kukiri mazuri juu ya maisha yako, unakiri mazuri, unakiri mabaya mazuri.
Amen.
Wabe Mungu ibaka hii hajaishi uchumi ya nchi inashuka, hajaishi hakuna kazi, lakini kile ambacho anajua mimi nitakuwa boss, maisha yangu yatakuwa mazuri. Unatabiri juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anatabiri maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Natabiri, tabiri juu ya maisha yako. Omba mtu wa Mungu, utabiri maisha yako, tabiria maisha yako, tabiria maisha yako.
Natabiri kwa maisha yangu, natabiri maisha yangu, natabiri maisha yangu Baba, kila maombi nimeomba, kila maombi nimeomba, natabiria yote Baba, kila chochote Baba, ninaomba Baba unisaidie Baba, hadi Baba, Baba maisha yangu Baba Unaninenea Baba Mtakatifu.
Maana yake kila ambao utakuwa kesho, kila ambacho kitafanyika kwa maisha yako unaitabiria, kwa sababu Mungu anakupatia uwezo na mamlaka juu ya ulimi yetu. Hata hii ambacho kwa chini juu na mbinguni itafunga. Kwa hiyo usiku wa leo usema mazuri juu Ya maisha yako, sema mazuri juu ya maisha yako, sema mazuri juu ya watoto yako.
Asante Yesu, asante Yesu.
Kama utakiri itafika, kama utakiri utafika.
Natabiria moyo wangu, natabiria Baba uponyaji wangu, ninatabia Baba utajiri yangu Baba, ninatabiria Baba, ninatabiria Baba kila chochote changu iliyoinuliwa yote Baba tunazikata yote Baba, tunazikata yote, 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 tunazikata kila madhabahu zote tunazikata, kila maroho zote, kila maroho zote, kila madhabahu zote, kila madhabahu zote, kila madhabahu zote tunazikata mahali hapa Baba, hazina uwezo, haina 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 uwezo.
Akawa Baba usiku leo, Mungu wangu, mimi sitakuwa kichwa, mimi nitakuwa kichwa, nitakuwa mkila hata siku moja. Baba, nitakuwa mshindi mbele za yote inainuka mbele zangu, utanifanya mshindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natabiri Bwana amani, upendo itawa maisha yako. Jehova, maisha mazuri, maisha ya furaha ni sehemu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natabiria watoto yangu usiku ya leo, Baba, baraka hizi kwako, uwabariki, ubarikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mfalme wa hii mwaka hii jemadari utatimiza ndoto yangu katika jina la Yesu. Holy Ghost!
Fire.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Ni maombi tuko ndani ya milima maombi. Napenda tuendelee kuombea watoto wetu. Usikubali wewe unaomba lakini mtoto wako anakuwa mlevi. Mtoto wako ndio chokora. Mtoto wako ndio mvuta bangi. Hapana. Pata muda ya kuombea familia yako. Pata muda ya kuombea watoto wako. Mungu awafanye watoto wazuri. Mungu awafanye chombo ya heshima. Mtu akiona watoto wako anakuheshimu hata wewe mzazi wake.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama utapiga magoti mimi sijui, lakini chukua position mzuri ambayo utapata muda ya kuongea na Mungu wako. Andalia watoto wako makao mazuri. Hata kama wewe hautakuwa, maombi yako ilinde watoto yako.
Amen. Amen.
Fanya sauti kwa watoto wetu. Ombea watoto wako usiku leo. Mungu awalinde. Mungu awasaidie. Awatenganishe marafiki wabaya, walezi. Mungu awatenganishe watu wabaya. Ombea kizazi chako, ombea watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ombea watoto wako kwa jina la Yesu. Ombea watoto wako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Baba, naweka watoto wako mbele zako. Bwana onekana, Bwana wa neema, usikubali mabaya yote ifika watoto wako.
Baba familia yangu, Baba mke wangu, Baba baba yangu, mama yangu, Baba njoo na mada njoo, madugu na madada, mabebi wote, Baba watoto wangu, ninawafunika na damu ya Yesu, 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 ninawafunika na damu ya Yesu.
Mungu watenganisha na marafiki mabaya, uwatenganishe Bwana yeyote ambao inaweza kuwafanya sio watoto ambao wanaenda kinyume mapenzi yako. Mungu wa neema, usiku ya leo nakabidhi watoto wako mbele zako Jehova, uwalinde, uwalinde. Roho Mtakatifu uwatengeneze, Roho Mtakatifu uwasaidie kwa udhaifu yote.
Mtakatifu, mtakatifu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi, asante Baba, asante Baba, asante Mwokozi, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Jehova, usiku ya leo naweka watoto wako mbele za uso yako. Bwana wa neema, uwasaidie, uwabadilishe. Mfalme wa amani, nakataa Bwana roho ya ulevi itawala watoto wako, roho ya mkusadago itawala watoto wako. Mungu asaidie wako watoto wazuri ambao Bwana wanatengeneza kwa uzazi yako. Mungu wangu, uwasaidie Bwana wakati yote hii mwaka hii.
Baba funika Baba kizazi yote, funika Baba, funika mgeni wetu, funika Baba, funika watumishi wako, funika na damu ya Yesu, funika na damu ya Yesu, funika na damu ya Yesu, funika na damu ya Yesu.
Mungu na watoto ambao watakuwa watoto ambao wanapata kibali ya kuonekana, watoto ambao watakuwa na heshima. Mungu wa neema, acha kwa watoto wako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Baba Mtakatifu, asante Yesu, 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 asante Yesu.
Jehova Shammah, mama Bwana, uonekane takatifu. Pata muda kwa Mungu, asante. Shukuru Mungu kwa muda hii.
Damu ya Yesu Baba, unifunike, unisaidie Baba, uninene baraka, uninene baraka, uninene baraka.
Ambie Bwana asante kwa sababu nasikia kilio yako. Ambie Bwana asante kwa muda hii.
Mtakatifu, mtakatifu, asante Yesu, asante jemedari, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante jemedari.
Shukuru Mungu kwa kibali. Usione kwamba unakuwa kupoteza muda bure. Usione kwamba hii maombi inafanya hapa inaenda bure. Bwana Mungu, nakushukuru kwa sababu unajibu maombi yangu. Nakushukuru Mungu kwa sababu usiku wa leo masikio yako iko tayari kusikia kilio chetu. Shukuru Mungu.
Asante Yesu, asante Mwokozi, asante jemedari, asante Yesu, asante Baba, asante Mtakatifu.
Baba, tunakushukuru kwa maana ni Mungu. Tunasema asante Bwana kwa muda hii.
Baba ni wewe tu, hakuna mwingine kama sio Baba, hatungeweza, hatungefika mahali hapa.
Sifa na heshima yote ikurudie. Mara hakuna mwingine Bwana, ni wewe pekee unatosha.
Mtakatifu, mtakatifu, pokea kila kitu Baba.
Kama maisha mfalme amani, pokea sifa na heshima mfalme, kwa jina la Yesu.
Baba pokea Baba, Baba Mtakatifu. Asante Yesu, asante Yesu, asante jemedari, asante Mtakatifu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mtakatifu.
Nakushukuru Jehova kwa neno lako, na ibariki na kuitakasa katika jina la Yesu.
Baba tunakuinua, Baba tunakuinua Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo.
Jehova, kubali mipotee kwa madhabahu.
Asante.
Wewe Mungu wa kweli uonekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Dadi, mimi ni chombo cha udhaifu, rehema yako kwa ajili yangu.
Yeah, Bwana. Yes. Yeah, Bwana.
Usiangalie na kusabia wewe na dhambi, bali unioshe kwa damu yako nitakase.
Yes. Yeah, Bwana.
Roho Mtakatifu apate nafasi Kwa utawala kuniongoza.
Bwana.
Jehova anabariki taifa hii ambayo inakuwa usiku leo kutafuta usafi.
Yes.
Baba, naweka taifa yote mbele zako.
Yes.
Ukubali Roho Mtakatifu akuwe mahali hapa.
Bwana. Yes.
Na presence yako Bwana itutawala.
Yes.
Mwanzo na mwisho wa ibada hii nakabidhi kwako.
Bwana.
Nakemea kila nguvu za giza yote.
Yes.
Katika jina la Yesu nikiomba nikiamini. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Mungu sikia. Fasi kuna furaha, kuna sauti. Haleluya. Fasi ambapo kuna wai, maana yake kuna tumaini. Maandiko yanasema kwamba palipo wawili watatu watakusanyika kwa jina langu, nami Mungu utakuwa katikati hapo. Nikipiga hesabu ya haraka haraka hapa, tunapita wawili watatu, maana yake Mungu automatically yuko mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Nasema Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu yuko mahali hapa, kwa nini ukose furaha? Hello.
Amen.
Kama Mungu yuko mahali hapa, kwa nini ukose furaha? Napenda amena mzuri ya washindi. Maana amen ni kusema tunakubaliana. Haleluya.
Amen.
Yes. Acha Mungu akubariki ambao unajibu amen mzuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Napenda sana kila mtu achukue position mzuri, anitazama mzuri sasa hivi. Kuna jambo ambalo tunaweza kujifunza jioni leo. Kabla ya mambo yote, nashukuru mtumishi wa Mungu Papa Dudu kwa neema na kibali kila siku ananipatia, ananiamini kunipa nafasi ili nifundishe neno la Mungu. Ni jambo ambao ya maana sana kwa maisha yangu. Mimi kwangu inanipatia furaha. Haleluya. Namshukuru mtu wa Mungu na Mungu azidi kumbariki sana zaidi. Na pia nakushukuru wewe ambao unaacha kila kitu yote. Mimi kuna kitu moja kinanipatia furaha. Mimi kama niko wakati wote mkazi ya Mungu nasikia ndani yangu niko na furaha. Kwa sababu gani? Inaandikia kwa bosi yangu ya kwamba natumika. Haleluya. Kila mfanyakazi yote anastahili malipo yake. Sisi ni wafanyakazi ya Kristo Yesu. Nikijikuta nikatumika, maana yake nikatimiza sasa ndani yangu, sehemu yangu. Maana yake nasema Mungu natumika, utanilipa. Bwana asifiwe sana. Mungu alipe kama mwanadamu. Hello? Mungu analipa njia tofauti ambayo haufikiria. Unaweza kuwa unagonjeka muda mrefu, jinsi unatumikia Mungu anakuponya. Haya ni malipo ya Mungu. Haleluya. Haya magonjwa ambao wewe mpaka leo uko ungali mzima, kuna watu ambao wanakufa kwa siku mbili tatu wanaenda. Haleluya. Usegege Mungu atakulipa pesa kinakulipa pana. Kuna vitu ambao wanafanya kama mwanadamu na Mungu pia wakati yake anafanya kama Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukisikia wakati wote fanya kazi ya Mungu, usikie na roho, ufurahi sana. Haleluya. Mimi hata nikiwa kwenye maserumu natetemeka magonjwa, nikisikia tu Pastor Martin utahubiri, Bwana sema asante.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu ambaye anatuita, bosi wangu, hawezi kubali mfanyakazi yake akuwe anatangaza injili kwenye hali ya udhaifu. Haiwezekani, ataniponya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu ya Mungu, usiku wa leo kuna jambo ambalo tunaenda kujifunza ambayo itakusaidia wewe na mimi pia.
Amen.
Usikubali wakati yote ubaki tu kanisani tu hivi tu, hauna huduma yote unafanya. Hapana.
Amen.
Ni makosa.
Amen.
Hello?
Amen.
Usikubali kila siku kwa kanisa wewe unaingia kama ushirika tu hivi tunanyamaza, unaomba unaenda. Hapana. Tafuta ufanye kitu mbele za baba yako.
Amen.
Tafuta ufanye kitu ambaye itagusa moyo wa Mungu.
Amen.
Hata fagia, hata kufagia.
Amen.
Si mpaka kwa hapo kwa madhabahu hubiri kama mimi, hapana. Na Mungu hawezi kuruhusu sisi wote kwa mahubiri. Hapana, haiwezekani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutumikia Mungu kuna madomeni tofauti tofauti. Kuna madumu ya madhabahu na bana ambao wako chini pale wanafanya kazi yao wengine. Bora tunafanya kazi ambao ya utukufu ya Kristo Yesu mrudie. Haleluya.
Amen.
Kuna jambo ambalo tunajifunza nayo jioni leo ni kwa wewe ambao unaandika pale, Napenda kijana enda pale, shika mic, utatusomea. Chamuka, usiwahi mkanisa tu hivi tu. Hapana. Kila mtu yote kanisani ujifunze kufanya kazi ya Mungu. Hatuwezi kubaki watoto wadogo kila siku kanisani. Haiwezekani. Jinsi ya kuzuia roho mbaya ama pepo chafu isiingie ndani yetu na kufanya kazi na sisi. Jinsi ya kuzuia roho mbaya ama roho chafu isiingie ndani yetu na kufanya kazi na sisi. Amen. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Mungu napenda tusikie. Tusome maandiko. Kitabu ni ya Luka 11 mstari dogo wa 24 hadi 26. Inasema ni maandiko. Luka 11 24 hadi 26. Inasemaje? Changamuka muda wangu. Changamuka muda wangu.
Pepo mchafu akamtoka mtu.
Pepo mchafu akatoka ndani ya mtu.
Hupitia mahali pasipo maji.
Anaenda sehemu kavu ama jangwani.
Akitafuta pahali pa kupumzikia.
Akienda jangwani anatafuta sehemu ambayo yeye atapumzika.
Asipopaona,
akikosa hii sehemu kupumzika hajapata, anasema pepo anasema hivi,
husema, nitarudia nyumba yangu,
nitarudi kwa nyumba yangu kwa sababu namtosha pale kwa mtu
niliyoitoka. Hata afikapo,
wakati atarudi kwa huyu mtu,
akaiona
akaona roho yake yote hakuna buchafu, yote inafagilia mzuri, hakuna kitu ya Mungu
na kupambwa. Huenda akachukua,
anasema ni sawa. Anarudi tena kutafuta ingine saba
walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
Anatafuta saba maroho mabaya sana kuliko ya kwanza hiyo.
Wakaingia na kukaa.
Banarudi sasa kwa huyu mtu, anakaa ndani yake sasa.
Na mtu yule,
na hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Chapa Mungu makofi. Chapa makofi mzuri. Tulie sasa chini. Tusikie maandiko. Unaweza keti chini tafadhali. Kiswahili naongea. Kama utaona vyema kusimama tu, si mbaya, utasimama tu, lakini napenda tu ukaa chini unisikie mzuri. Kwa nini ujumbe inakuwa kwetu? Batu ya Mungu unisikie mzuri. Wakati unakuwa na pepo chafu, unapita kwa ufungulivu wa mahali hapa. Haleluya. Ukipita kwa kitu kinaita deliverance, inabidi sasa wewe. Haleluya. Ikifika jangwani ikasema, kwa nini wananitosha kwa huyu mtu na pale kwa nyumba yangu? Haleluya. Haleluya. Ndugu, usione kazi ambayo tunafanya hapa kanisani, papa anafanya madeliverance hapa, unaona kama ni mchezo. Hapana. Kuna vitu ambavyo vinatoka ndani yako ambavyo vinadai maisha yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama wewe huna makini, ukidharau kuheshimu programu za maombi, kuheshimu kazi ya Mungu kanisani, ukakaa unasema sawa, na niombea sasa niko sawa, au uko sawa. Hii spirit ikirudi, arudi tena hii spirit moja. Main spirit ya ukahaba ambayo anafunza ndani yako ikaenda, wakati natoka ikaenda kabisa, unakaa free kabisa. Uone dharau maombi, aongee tena kanisani, akwe tena kwa maombi, asome maandiko ya Mungu. Sawa. Maana yake ndani yako iko empty, hakuna kitu ambacho kinakulinda. Pepo anasema, oh, huyu mtu tunaenda ndio, lakini tarudi nimuone hali yake iko aje sasa. Inaenda wapi? Mikani. Mikani jangwani. Ikafika jangwani kule nakaa inafika hesabu. Sasa hapa jangwani mimi niko peke yangu. Sasa.
Itakuwaje? Kwa sababu pepo ikitoka kwa mtu inatafuta ikaa ndani ya mwili mwingine. Haleluya. Pepo haiwezi tumika hii pepo peke yake, hapana. Pepo ikitoka kwa mtu inatafuta mwili mwingine ingie ndani, ama mwili ya binadamu ama ya nyama. Haleluya. Haleluya. Ndio utaona wakati Yesu akafuta pepo ndani ya mtu ikamwambia usiututume hata nguruwe. Haleluya. Kwa pepo kitoka inatafuta kiumbe ama nyama ama binadamu ili ikae ndani yake ifanye kazi. Kwa hii pepo kitoka kwa mtu, maybe kwa pepo ya ulevi, uko na pepo moja peke yake ya ulevi. Ukija hapa anakuombea ukapona kabisa, hii pepo katoka. Akasema oh, ni sawa. Ikaenda mikani jangwani, nakaa kule sasa, hapa nitafanya nini? Inasema acha nirudi. Inarudi kukutafuta wewe, inajua address yako, inakujua mzuri. Kwa sababu gani? Wewe kwa nyumba yake hakuna mtu ambaye anasawa address ya nyumba yake. Hello? Haleluya. Pepo ambayo inatoka ndani yako inakujua mzuri, inajua address yako. Inasema nitarudi kwa nyumba yangu nione kama iko namna gani. Inakuja pepo ulevi ambayo inafuka kanisani, inaingia tena ndani yako, ikiangalia hakuna kitu, hakuna maombi, hakuna kazi ya Mungu inakulinda, hakuna programu yote ya Mungu ndani yake. Oh, inatoka peke yake, inaenda kutafuta ingine saba lenye nguvu ya mbaya kuliko yeye. Aya saba inakuya na nguvu ya kumaliza kabisa, ya kukua. Bwana asifiwe sana. Ikiingia ndani yako, hali yako inazidi zaidi. Mtu ambaye ako na pepo ya ulevi, baadaye una mtu anakuwa mwizi, anakuwa mkusadabu, anakuwa aleweki leweki. Maana yake ni maana spirit saba inaingia imharibu tena zaidi. Mtu wa Mungu, wakati tunapita kwenye maisha ya ufufulivu, banakuombea pepo inatoka, tafuta wewe upatane na kazi ya Mungu. Tafuta ukuwe busy mkazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa kuzuia hii pepo ikirudi ikute neno la Mungu kwa ndani yako. Haleluya. Ikikuta neno la Mungu ndani yako haiwezi kukaa. Haleluya. Ikikuta wewe uko busy kwa kazi ya Mungu, wewe tangu naombea hapa, hata kufagia hapa kanisani hajafagia. Hata wewe mwenyewe kukuja hata kufanya kwaya hawezi. Hauna mambo ya Mungu haujui, hautaki kujua. Mtu wa Mungu, hii spirit ikirudi ndani yako, uamini sikuamini, itakupeleka. Haleluya. Haleluya. Kama kupeleke sitakuja saba. Papa atakuombea inatoka tena saba hii. Haleluya. Ikikuta wewe haujapata akili ya kujiweka busy mkazi ya Mungu, ya kusimama na Mungu jinsi ipasavyo, hii saba ikatoka, inaenda jangwani, inatafuta saba nyingine ilikuwa 14. Kwa hiyo ndio unapatia mtumishi wa Mungu kazi kila siku ya kukomea wewe. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, tusaidiane kazi ya Mungu ikiwe rahisi. Haitawezekana kila siku wewe mtu mmoja ambao leo unakuja tunafunza pepo chafu inatoka, unaenda unapotea kanisani, baada ya miaka hali ikawa mbaya, unarudi tena hapa, huwa unasumbua, hata sadaka utoe sadaka, hata kazi ya Mungu afanye hapa, hata usawi kanisa hapana. Wewe ni kazi ya kusumbuana. Maombi yako unangoja wakati ambao unapata shida, na shida wakiombea, sibaki hata kanisani ujifunze neno la Mungu. Kinini kinakuzuia wewe kuwa mtumishi wa Mungu? Wakati utakuwa busy kazi ya Mungu, neno la Mungu itakaa ndani yako. I my spirit hata kirudi haitapenda ndani yako, itakuta hii fast ni tayari inaandika tayari, hapo ni fast ya Mungu, itatafuta mwili mwingine. Amen. Kwa mambo itabadilika. Kanisa, hatuwezi kubaki tu mimbo moja moja. Iwepo kila Jumapili, kila siku ya ufungulivu ni wewe tu, ni wewe tu. Jichunguza na wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe unafuna njia Yeye mapepo chafu ingie ndani yako kufanya kazi. Ikiwa pepo moja tukakifukuza ikaenda kuleta ingine saba, kwa sababu gani? Ikakaa ndani yako, hali inazidi kuwa mbaya, ukapotea tena, baadaye unarudi tena na pepo tayari inaongezeka ndani yako. Unaona ni kazi gani ambayo unatumisha watumishi wa Mungu? Wakwambia leta cha kumi hautaki, toa sadaka hataki, kanisa nati kwa maomba. Tunaomba na nini? Hatujaomba kitu. Aone kazi ambayo unasumbua watu wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu ya Mungu lakini si taji lake. Yeye kanisa yake akikombea akaona wewe hautaki kujali mama Mungu, anakufukuza toka mkanisa, anakufukuza watu kanisani. Pacha Mungu tukoma. This wewe unafanya kazi. This wewe unakaa unatulia. Elewa kama ulimwengu wa giza haipumziki, inafanya kazi. Kile kinaweza kukusaidia wakati wewe baadaye baada ya kupitia deliverance, kile kitasaidia wewe usimame, ifunge milango ili mapepo isipate nafasi ndani yako kufanya kitu kibaya. Acha tusome. Soma kitabu cha Wakolosai 3:16 17. Wakolosai 3:16 17. Nasemaje? Sikia mtu wa Mungu. Wakolosai 3:16 17. Huyo ambaye anapata naye tusomea. Soma andiko papa.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Neno ya Mungu iko kwa wingi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Neno ya Mungu iko kwa wingi ndani yetu. Kwa nini?
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Yes. Ndio.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Ndio. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba neno la Mungu iko kwa wingi ndani yetu. Kwa nini? Ikiwa tutakuwa kwa maombi, lakini neno la Mungu hatuwezi kukosa kuwapatia. Kwa sababu neno la Mungu ni uhai ya Mungu. Haleluya. Uhai ya Kristo kinga ndani yako inapata nafasi. Hakuna pepo chafu inayopata nafasi kuingia ndani yako kufanya kazi. Mtu wa Mungu. Ndio kwa maana Mungu akapatia papa maono ya kwamba kila wakati nani kwa Bible hapa? Nani kwa Bible? Si kwa bure. Ai Bible si faida yake, ni faida yako. Haleluya. Ai bado anauliza nani kwa Bible? Si kwa sababu yake, hapana, ni kwa ajili yako, anakupenda. Haleluya. Neno la Mungu kisoma, kama kuna Bible utapata muda kusoma, inakaa ndani yako. Haleluya. Inaleta uhai. Pepo ambayo inatoka ndani yako, hata kirudi, hata aingie ndani yako, hapana. Na kila kitu tunafanya tuifanye kwa kushukuru Mungu. Bwana sifiwe sana. Lakini hajapata akili. Jumapili yote nani kwa Bible? Wewe unajikausha tu. Hataki Bible. Baadaye pepo kiingia ndani yako, papa unisaidie maombi. Kuna wakati ambao itafika utatafuta papa hautampata. Fanya hivi. Anapenda ukomaa. Haleluya. Mtu anajua mambo ya Mungu. Mtu anaombewa deliverance anapona. Inabidi sasa ukomavu, ukomaa. Utakomaa namna gani? Unakomaa kwa kutafakari neno la Mungu usiku na mchana. Hapo ndio unakomaa zaidi. Bwana asifiwe sana. Usikubali kubaki mtoto kila siku. Kwa sababu gani? Papa ni mtu. Kesho tazake pepo kingine ndani yangu nitamtafuta. Utafika hapa anasafiri. Utafanyaje? Ukifika ofisini banakwambia haiko. Utafanya nini? Melakati yote anaambia tunaye kwa Bible. Ai bado si kwa sababu yake, ni kwa ajili yako. Ai Bible ni utajiri tosha, ni unabii tosha.
Inakusaidia hata kama unapita wakati ngumu, ukisoma maandiko inakufariji ndani ya moyo wako. Shetani atapata nafasi ya kutawala na maisha yako. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Na hii swali pia nataka kuswali usiku wa leo. Huyu ambaye wa Bible yake mkono yule. Bible. Huyu ambaye analeta Bible yake weke mkono yule. Mtumishi wa Mungu niangalie hapa papa usio. Mimi Bible yako iko wapi? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Uniangalie unijibu Bible yako iko wapi? Weka mkono yako kama uko na Bible. Nasema huyu ambaye analeta Bible yako mkono yule. Bible, mama Bible iko. Sasa tuulizane sisi. Wakati unasema kinaenda kanisani, bila askari yote anatembea na silaha yake. Haleluya. Haleluya. Mimi nikitembea na bag yangu Bible sehemu yote, acha siacha, siwezi kuacha. Si hapa peke yake. Popote naendaka na Bible yangu ni silaha yangu. Bwana asifiwe sana. Nataka nishuhudie kidogo tu ili upate akili kupitia ushuhuda wangu. Niko kwa hiyo madhabahu. Nikisema kitu ambacho ni bongo, Mungu anihukumu na niue. Nikilapa kwa Bible, kwa madhabahu, naamini nguvu na neema ya madhabahu na heshimu zaidi. Nataka kushuhudia live mimi mwenyewe. 2014 nilikuwa nalala kwa nyumba yangu naomba. Nikaomba, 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 nikaomba usiku wote. Nikisikia kitu kama pepo. Na kwa nyumba yangu pepo inafanya. Mimi naenda kuomba. Baadaye hii pepo ikakuya ikanitosha mkitanda. Si ndoto, live live. Ikanitosha mkitanda, ikanitosha nje. Baada ya pale hii pepo hivi ikanitosha kwangu saa 6 usiku. Saa 6:30 ikanipeleka wapi? Ikanipeleka kaburini. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nalala na Bible yangu. Wakati kanibeba nikawa nagusa Bible kwa sababu nilikuwa makini sana. Nalala na Bible yangu hivi. Nikashika Bible. Hiyo amini iko pale Bible yangu. Nitakuonyesha jinsi inachanika. Iko. Hii spirit ikanitosha nje, upepo hiyo hivi. Nikaenda Bible yangu. Wapi? Nikajikuta kwenye kaburi. Kwa kaburi nikafika pale, nikashangaa saa usiku na nusu. Kaburi yote. Kijana wangu ambao sasa hivi pia ni apostle, yuko pale Kampala. Tulikuwa tunalala na yeye. Yeye sasa maombi yake kwa kidogo tu, anaomba tu analala. Baadaye pale upepo kinitosha nje, yeye akafuata. Anambia pastor, kuliko akemea aniombee. Yeye hajaomba, anakemea tu. Pastor, pastor, analia. Mtu mzima. Upepo kanipeleka na nikapotea. Nikajikuta kaburini na Bible yangu. Ghafla tu kaburi ikafunguka. Ma skeleton ikatoka. Yote iko na mipanga. Tukaanza kupigana nayo. Ya kushangaza, ai Bible ambayo nilikuwa nabeba Bible yangu iko pale, nitawaonesha. Nasema kwa jina la Yesu napiga hivi. Bible ikaanza kutosha mipanga ya mweupe ambayo ya moto inakata ma skeleton. Iko mingi sana. Baadaye tukapigana tukapigana, nikaanza kuangalia juu. Mara ya kwanza kuna Lucifer fara fara. Akashuka kwenye, akawa na punda ya red. Anashika na fimbo yake. Sasa skeleton ikazidi kuwa mingi sana, niko peke yangu kaburini. Na omba ya tayari. Tunapigana tukapigana, baadaye nikalalamika, Yesu usiniache. Nikaona mbingu mapunda ya meupe ikashuka malaika bakakaa kunitetea. Nikarudi pale at 4 ya asubuhi na nusu. Roho inanikuja kwangu nyumbani, lakini ikarudi nakuja bubu, nikarudi bubu. Nikarudi bubu kwa wiki mzima.
Haya Bible ambayo ikanisaidia kupigana na maskeleton leo. Nikamwambia maji ya chai ya moto pale, nilikuwa bubu tu, nilikuwa nafanya kazi ya deliverance. Haya nikwambie ni kweli mbele za madhabahu hii na la kulia pia. Haujai kuona vita wewe. Haujai. Tukomee, tafuta Bible, soma andiko, ni faida yako si ya papa. Bwana asifiwe sana. Isikufikie mtu ya Mungu. Ai Bible inakusaidia hata nyumba yako. Ukikuta kuna vitu ambavyo haviko sawa, unaweza kuta Bible, unaomba unashika Bible kwa jina la Yesu. Ai Bible inakutetea kwa sababu ni wai ya Kristo. Haleluya. Inakupigania. Ai ndio ikaifikia maisha yangu. Kwa mimi sidharau maombi. Nikifanya maombi niko na Bible yangu. Popote naenda na Bible yangu. Mcha Mungu. Kwa nini? Nizuie hii ma spirit isipate nafasi ya kuna affect kwingine ndani yangu. Kazi yako gani unafanya kanisani, mcha Mungu? Unaomba ya kutosha. Jitume kazi ya Mungu. Si papa kuambie mtu ambaye anakoka, mtu anatambua lengo, yeye ni wa nani, anaamini nani imani yake, atafanya kazi ya Mungu bila kumwambilia. Ufanye hakuna atafanya. Akiwa kitu kiswa anafanya kazi ya Mungu. Hii azuie spirit zingine ndani yako. Katika tena hapa mingi na watumishi wa Mungu, waimbaji, viongozi, makwaya, diagona, lakini amfanye kwa nini? Unapenda kubaki watoto wadogo kila siku. Namna gani utazuia spirit stuff isirudi kwako? Namna gani? Asome maandiko, hauko busy kazi ya Mungu. Namna gani unazuia spirit? Unajua spirit gani ambayo inakuwinda mpaka leo? Nilikuwa mgonjwa mpaka niombea, sasa hii spirit inatoka. Ndio. Inatoka inaenda wapi? Inakuinda usiku na mchana, inakuinda. Ikikuta unatereza kidogo tu pa, inakimbia inachukua nyingine saba nyingine ndani yako. Haleluya. Ndio unapatia mtumishi wa Mungu kazi kubwa sana ya deliverance maisha yako. Kwa nini hauwezi kutumika Mungu? Kwa nini hauwezi kutosha 1000 2000 ununue Bible? Kwa nini? Uisome Bible. Maandiko yanasema kwamba neno la Mungu ikiwa kwa wingi ndani yenu, ikiwa kwa wingi ndani yako, unakomaa. Utajua sasa hii si ya kawaida. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ndani yako. Wakati sauti ya Mungu inasema tafuta Bible, tafuta Bible, itafika wakati ambao neno la Mungu, Bible itapotea. Waamini sikuamini, itafika wakati ambao Bible yote itapotea. Kama wewe hujapata kibali ya kushika hata maandiko hata mawili matatu kwa kichwa chako, utapotea. Kwa sababu mwalimu ya bongo watakuwa mingi. Beko tayari banafundisha bongo, banafundisha mafundisho ambao ya kupinga Kristo. Mtu wa Mungu utakomea ya jini. Kwanza Jumapili ile tutaza pesa nunua Bible itakusaidia. Ushuhuda yangu tu pekee ikupatia hata kibali. Ukiona mimi nasimama nashuhudia, maana yake napitia. Napitia. Napitia kabisa. Na kuna watu wananipata kwa mitandao, batashuhudia haya maneno haya. Napitia mimi. Unaomba tu kawaida tu kwa sababu hujapitia kitu. Ukipitia utajua kuomba. Simama kwa miguu zako mtu wa Mungu. Simama kwa miguu zako tuombe. Ya kwanza unaomba msamaha mbele za Bwana. Mwambie Mungu nisamehe kwa sababu gani? Niingie kanisani yako lakini sitaki kufanya kazi yoyote kanisani yako. Mimi naingia tu kama mtakatifu tu, vingine wafanya kazi. Hapana. Nao ni chombo ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Sema mimi ni chombo ya Bwana. Sema ni mimi ni chombo ya Bwana. Sema kwa sauti, mimi ni chombo ya Bwana. Sema mimi ni chombo ya Bwana.
Mimi ni chombo ya Bwana.
Ndio. Inabidi neno la Mungu kwa wingi ndani yako kama chombo. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu.
Mungu.
Nakuja mbele zako.
Kuja mbele zako.
Unisamehe.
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 Kwa jina la Yesu.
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 Ee Mungu.
Ee Mungu.
Kila roho ambayo inaunda maisha yangu.
Kila roho Inawinda maisha yangu.
Naikataa.
Naikataa.
Nakataa.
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 Kila roho.
Kila roho.
Nakataa.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa. Nakataa. Kwa jina la Yesu. Nakataa. Roho zote za giza. Nakataa kwa jina la Yesu. Roho zote za deformity. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nasipinga kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakemea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inajipanga
Kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Usiku wa leo nakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa roho yote, roho ya ulevi, roho ya mauti, roho ya magonjwa. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa yote, kataa yote, kataa yote kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu. Holy Ghost. Mtu wa Mungu, ujue kwamba hakuna mtu ambaye anafunga kamba mpaka ubaki fasi moja nakataa. Hapana, unatembea unakataa. Haleluya. Tuko kuna maombi ya vita. Maombi wanatembeaka, unatembea hauko mgereza. Haleluya. Unatembea unachapa makofi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna roho ya mipaka bado kwa maisha yako. Banasema wewe hautafanikiwa, hautaendelea. Haleluya. Banaweka mipaka fulani kwa maisha yako. Kwa hiyo ambie Mungu usiku leo, nakataa roho ya mipaka, napanua maisha yangu kwa jina la Yesu. Kataa roho ya mipaka yote. Kataa roho ya mipaka. Kataa roho ya mipaka. Kataa roho ya mipaka kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa biashara yako. Kataa,
Nakataa kwa jina la Yesu roho zote za giza. Nakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho zote za giza. Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho za giza. Nakataa kwa jina la Yesu. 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 Nakataa kwa jina la Yesu. Roho yote ya magonjwa, roho zote ya magonjwa, nakataa kwa jina la Yesu. Roho zote za giza, nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. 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 Nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Ondoa, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa, nasambaratisha, naharibu mipango yao kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Bwana asifiwe sana. Hakikisha kama usiku wa leo unaomba unachapa makofi. Alike moto waharibu mipango yote wachawi. Huko hapa mtu wa Mungu, kuna watu ambao wanalala kwa ajili yako. Wanafanya vikao usiku, sehemu ya siri. Wanasema huyu mtu mpaka akufe. Hii mwaka hii mpaka akufe. Haleluya. Mwambie mimi sitakufa. Sema mimi sitakufa. Sema sitakufa.
Sitakufa.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kataa vifo yao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa watoto wangu, kwa familia yangu, watakufa, hawatakufa. Kwa jina la Yesu hawatawaona. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya kifo, nakataa kwa jina la Yesu. Usiku wa leo nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, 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 nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu pia. Nakataa yote, kila yote ya kifo, kila roho ya mauti kwa watoto wangu, biashara yangu, naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu pia. Nakataa kila roho, nakataa kila roho, roho ya mauti, roho ya ghafla, roho ya ajali, nakataa yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost,
Holy Ghost fire.
anza kuharibu mpango yote wa wachawi. Haleluya. Kama nakupangia vibaya, sikia, Mungu anasema kwamba nakuwazia maneno mawazo mazuri. Haleluya. Anakuwazia mazuri na anakupangia mazuri. Lakini kuna wachawi, kuna watu ambao wanakupangia mbingu mbaya. Haleluya. Sema kila mbingu yote mbaya haitafanikiwa.
Kila mbingu yote mbaya haitafanikiwa, haitafanikiwa.
Haitafanikiwa. Mbingu yote mbaya haitafanikiwa kwa maisha yangu, kataa hivyo, kataa mbingu, sema haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Mbingu yote mbaya haitafanikiwa kwa maisha yangu, haitafanikiwa kwa jina la Yesu, haitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kiwote ambaye anapanga ya mubaya hatafanikiwa, hatafanikiwa, hatafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usiku ya leo nakabadilisha, usiku ya leo nakataa, nakataa, hatafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hawatafanikiwa.
Wote wanapanga usiku na mchana ya mubaya kwa ajili yangu hawatafanikiwa, wachao hawatafanikiwa, balozi hawatafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hawatafanikiwa wote, wote usiku wa leo hawatafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nguvu zote za giza, za wachawi, nguvu zote za waganga, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hamtafanikiwa, hamtafanikiwa, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wote wanapanga ya mubaya kwa watoto yangu hawatafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost, mtu wa Mungu, fanya mkono hivi.
Fire!
Sikia, hayo mkono yako hiyo ambao unainua juu isibaki tu juu. Haleluya. Tunafanya maombi ya kukata. Sema katakata. Ah, sema katakata.
Katakata.
Haleluya. Sikia, tunazaliwa mafamilia ambao inafungwa, iko na makamba inatufunga. Kuna kamba ambayo inafunga familia yote. Utakuta mama ni mlevi, na mpaka na mtoto mlioshika ni mlevi. Utakuta mzee inatutesa sisi ni kama ambaye kitofu. Bwana asifiwe sana. Kitofu yako unajua fasi wanaiweka. Kitofu yako unajua kazi wanaofanya nayo. Ndugu mpendwa, kuna familia ambayo bana kitofu ya mtoto ikakatika, banabatia babu ya babu anaweka na familia vitabu chao. Popote mtoto ataenda anakontroliwa na kama ambao ya kitofu yake. Haleluya. Fanya mkono hivi. Si unajua jinsi wanakataka. Hebu kata nione. Kata hiyo. Unakata maombi hiyo. Sema tunakata.
Tunakata, tunakata kila kamba ya familia kwa jina la Yesu ikatike, ikatike.
Tunakata kila makamba ya familia kwa jina la Yesu ikatike, ikatike kamba ya magonjwa, kamba ya laana, yote ikatike kwa jina la Yesu.
Kamba ya magonjwa, kamba ya laana, ikatike kwa jina la Yesu.
Kata kamba yote, kata kamba yote.
Kata kamba yote, nakata mauti, nakata magonjwa, nakata laana, nakata maskini, nakata kwa jina la Yesu.
Omba mtu ya Mungu, omba unakata, omba unakata, omba unakata kwa jina la Yesu. Kamba yote ikatike, kamba ikatika, laana yote ya familia yangu naikata kamba hii ikose nguvu, ikose mamlaka juu ya watoto yangu.
Ugomvi, ulevi, nakata, nakata kwa jina la Yesu. Kamba ya ulevi, nakata kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu, nakata, nakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kata, kata, kata kwa jina la Yesu. Yesu nakata, inakatika. Yesu nakata, inakatika, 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 inakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, inakatika, inakatika, inakatika kwa jina la Yesu, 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 nakata, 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 nakata kwa jina la Yesu, nakata, nakata, nakata kwa jina la Yesu, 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 nakata kamba zote, nakata, nakata, nakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kata kamba, kata kamba, kama familia inawatesa muda mrefu leo, katayo, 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 katayo kwa watoto wako, kata, kata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kata, kata, kata. Usiku wa leo hii kamba leo ukiwa free, kata, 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 kata. Holy Ghost,
Fire!
sema leo, sema leo niko free, niko free kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo, leo niko free, niko free kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niko free, niko free katika.
Uko free, uko free katika. Fanya mkono hivi, sikia leo, sema leo kitaeleweka. Tufanye hivi, haleluya. Ah, fanya hivi, unabeba, unawatupia. Haleluya. Tunarudisha kila mabaya.
Wanatupangia hii mwaka hii ibarudie, unasema ibarudie. Kama watu wanakupangia mabaya banaishi pande hii, unasema ibarudie. Kama wako pande hii unatupa fasa ibarudie. Haleluya. Haleluya. Unasema kama ni magonjwa na mimi ibarudie. Kama laana ibarudie. Kama ni kifo hii mwaka hii wenyewe wakufe na watoto wao ibarudie. Kwa hiyo unatupa huku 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 na huku. Haleluya. Unapiga miguu chini, unatembea, unasema ibarudie. Unatema mabaya ambayo nakutapangia. Sema ibarudie. Sema ibarudie.
Iwarudie, iwarudie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Usiku ya leo nawarushia mabaya yabo kwa jina la Yesu.
Usemu wa leo iwarushia kwa familia yao kwa jina la Yesu.
Wewe mtu ya Mungu, barudishie nazo, barudishie nazo, barudishie nazo magonjwa yabo, kifo wapangia, barudishia kwa jina la Yesu.
Nawarudishia magonjwa yao, nawarudishia uvimbe wao, magonjwa yao, magonjwa yao mili kumea vitu, nawarudishia umasikini wao, nawarudishia utasa wao, nawarudishia magonjwa yao, laana yao, pombe yao, umasikini wao, uwarudie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rudisha, rudisha, rudisha kifo, rudisha magonjwa, rudishia, barudie, ibarudie usiku ya leo, ibarudie kwa jina la Yesu. Wanakulaani barudishia usiku wa leo, na barudishia mabaya yako usiku wa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ibarudie, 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 ibarudie kwa jina la Yesu.
Nawarudishia ndoto zao mbaya, nawarudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iwarudie, iwarudie kwa jina la Yesu.
Rudisha, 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 rudisha hii mwaka hii wenyewe watakufa, hii mwaka hii wenyewe watagonjwa, ibarudie, ibarudie, ibarudie mafilabo, ibarudie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nawarudisha, nawarudishia, nawarudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawarejeshea magonjwa yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawarejeshea magonjwa yao kwa jina la Yesu, warejeshea.
Rudisha, rudisha, rudisha. Holy Ghost,
Fire.
sema ndio. Mama, usichoke. Haleluya. Fanya mikono yote miwili hivi. Tunaenda kunyang'anya by force by fire. Sema by force by fire.
By force by fire.
Ah, sema by force by fire.
By force by fire.
Nanyang'anya baraka zangu mimi. Hakuna mambo mbembelezana. Haleluya. Unaweza kunyang'anya ndoa yako. Unanyang'anya biashara yako. Unanyang'anya afya yako. Sema nanyang'anya, unanyang'anya, unatembea, unapiga miguu chini, nanyang'anya wachawi, nanyang'anya walozi. Haleluya. Haleluya. Sema nanyang'anya leo. Nanyang'anya leo kwa jina la Yesu.
Nanyang'anya leo kwa jina la Yesu.
Ananyang'anya, ananyang'anya, ananyang'anya baraka zako.
Nanyang'anya, nanyang'anya baraka zangu, pesa zangu, kazi zangu, ndoa yangu, nawanyang'anya kwa jina la Yesu.
Nanyang'anya, nanyang'anya, nanyang'anya yote, pesa yangu, afya yangu kwa jina la Yesu.
Amani yangu, uponyaji wangu, nawanyang'anya kwa jina la Yesu.
Nanyang'anya yote ambao wanaiba, wananipokonya amani na wanyang'anya usiku wa leo.
Nawanyang'anya kwa jina la Yesu. Nawanyang'anya, nawanyang'anya usiku wa leo, nawanyang'anya kwa jina la Yesu,
Leo irudi kwako, irudi, irudi kwako, na wanyang'anya yote, yote. Hakuna haja ya kunegotiate, hakuna haja ya kuelewana.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo by force by fire, na wanyang'anya, nanyang'anya shetani pesa yangu, afya yangu, safari yangu.
By force by fire, nawanyang'anya kwa jina la Yesu, nawanyang'anya kwa jina la Yesu.
Leo, leo nanyang'anya, nanyang'anya, nanyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
By force by fire, nawanyang'anya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nanyang'anya, nanyang'anya, nanyang'anya akili ya watoto yangu, nanyang'anya kwa jina la Yesu.
Wachilia zote kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo yote ambao wanakunyang'anya nanyang'anya kwa jina la Yesu.
Rejesha zote iliyoibiwa, narejesha kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Nasema jinsi unawanyang'anya irudi kwako kwa jina la Yesu. Hii ambayo unanyang'anya irudi kwako kwa jina la Yesu. Hii ambayo unanyang'anya upokee kwa jina la Yesu. Hii ambayo unanyang'anya pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea ambayo unanyang'anya, pokea pesa yako, pokea amani, pokea furaha, pokea kazi kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shika muta kanisani. Shika sehemu yote kanisani. Kama utashika kumkuta, kama wapi napenda ushike kanisa. Upandishe sauti yako juu ya kanisa ya Mungu. Tunaweza kupanga kama binadamu ya kwamba hii mwaka hii tumalize kununua kanisa yetu na kuanza mpango ya kujenga, lakini shetani pia ananunua vitu vingine. Sisi tunagusa kanisa ya Mungu. Mcha Mungu lilia kanisa, lilia Mungu. Waambie Mungu apanue mipaka ya kanisa lake. Waambie Mungu aguse watu ambao watasimama kwa kutimiza malengo ama ndoto ya kununua kiwanja kanisa hii.
Mungu panua mipaka kanisa lako mfalme.
Sasa Mungu aguse watu ambao watasimama na kanisa juu ya majengo ya kanisa ya ghorofa mahali hapa. Inua sauti, ombea kanisa ya Mungu. Ombea kanisa ya Mungu, ya Mungu. Kanisa ya Mungu sikia.
Kanisa mfalme, kanisa hili mfalme lilia watumishi wako mfalme, liboreshe kupitia
Maombi ya kanisa ni ya maana sana. Kanisa ya Mungu sikia. Maombi yako mtu ya Mungu ni ya maana sana. Maandiko yanashuhudia kwamba wakati Petro na Funga kanisa kuchoka kuomba.
Bwana.
Mungu anasikia maombi ya kanisa. Mungu anasikia maombi ya kanisa.
Asante mfalme, asante kimbilio letu mfalme Bwana.
Inua sauti yako, pandisha sauti.
Kanisa hili mfalme, mwaka huu mfalme, mwaka huu mfalme, rejesha mfalme Bwana.
Mwambie Mungu rejesha kanisa. Mwambie Mungu rejesha kanisa. Mwambie Mungu apanue mpaka kanisa.
Mwaka huu ujenzi unaanza kwa jina la Yesu mfalme.
Mwambie Mungu atende mambo imaka hii ndoto ya kanisa ilete kwao.
Mwaka huu mfalme, tangaza mafanikio mfalme Bwana.
Mwambie Mungu saidie kanisa. Mungu apiganie kanisa yake.
Tangaza mfalme Bwana, kanisa hili linajengwa mfalme, ghorofa ya tatu mfalme inasimama Bwana, foundation itaanza mfalme kwa jina lako mfalme.
Mungu aitetee. Mungu tetee kanisa yako. Mungu piganie kanisa yako. Mungu onekana mahali hapa. Onekana Mungu wangu. Onekana Bwana. Hii ni kazi yako. Hii ni nyumba yako.
Foundation ya kanisa hii inaanza Bwana, inaanza mfalme Bwana.
Si ya mwanadamu. Tunasimama Bwana usiku ya leo.
Bwana, hii ni nyumba yako mfalme, ambapo umeketisha jina lako Mungu.
Tunainua sauti yetu kuombea kazi yako. Ee Jehova, onekana Mungu, onekana Bwana, tetea kanisa yako, ondoa aibu ya kanisa yako, ondoa aibu ya kanisa yako.
Bwana, inua jina lako mfalme, inua madhabahu haya mfalme, inua watumishi wako mfalme, uwape fedha mfalme, uwabariki mfalme, ili wakujengee kanisa mfalme, ili wakununue vifaa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Baba, kwa jina la Yesu, vifaa vyote Baba itakayejengwa kanisa hili Bwana, watumishi wako wanunue, wabariki Bwana.
Mungu wa neema, pangusa machozi, tena kazi mema, onekana kwa kanisa hii mwaka hii Bwana. Haya Bwana, tunapanga kama binadamu ya kununua kiwanja hiki. Jehova Shammah, utuonekania, utusaidie. Bila msaada yako hatuwezi, bila msaada yako hatuwezi.
Sisi si waombaji Bwana, sisi tunakopesha mfalme.
Jehova Shammah, hatuna sponsor, wewe mwenyewe ndio sponsor namba 1 ya kanisa.
Utubariki mfalme, tukujengee kanisa lako Bwana, tuinue madhabahu yako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bosi wetu, jemadari, usimama juu ya kanisa yako, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya.
Uwabariki mfalme, utuondolee aibu, utuondolee aibu Bwana, utuinue Mungu wangu, kwa jina la Yesu.
Jehova onekana kwa kanisa hii, onekana Jehova, fungula milango ya pesa, gusa roho ya watu, gusa roho ya watu watasimama na kazi yako.
Fungua malango Baba, fungua malango ya mafanikio, malango ya fedha.
Jehova
Asante Yesu.
onekana, onekana Jehova. Wakati naomba kanisa ya Mungu, pata muda pia kuombea, gusa tu kanisa hivyo. Inua sauti tuombee mtumishi wa Mungu, mwimbe maono Baba Dudu, unamweka mbele za Bwana, ombe Mungu saidie mtumishi wake. Ombe mtumishi wa Mungu, Mungu msaidie. Mungu amtie nguvu wakati wote.
Saidia mfalme mtumishi wako mfalme, nguvu zako Baba,
Mungu amuonekanie wakati wote. Ombe roho ya uvumilivu, ombe roho ya hekima na busara, ombe mtumishi wa Mungu pako, ombe mtumishi wa Mungu kusimama tena zaidi, ombe mtumishi wa Mungu asimama tena nguvu za Bwana.
Bwana piganie Mungu, mpe hekima na nguvu ondoa maneno yake Bwana, iweke yako mfalme. Gusa kinywa chake Mungu, jinsi ulivyogusa kinywa cha Baba Dudu mfalme.
Ombe Bwana msaidie wakati wote. Ombe Bwana aonekane kwa maisha yake.
Mpe hekima na maarifa mfalme, mpiganie Mungu kutokana na nguvu zote za giza mfalme.
Mwombe mtu wa Mungu, Mungu mtie nguvu na yote. Ombe Bwana saidie mtumishi wako, ombe mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Familia yake mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mtu wa Mungu sikia, geuka, geuka sasa pande. Amen. Sasa inua mikono yako juu. Geuka sasa hivi uniangalie kwa madhabahu. Nasikia ndani yangu tuko kwa madhabahu. Haleluya. Nasikia tu nikualike kwa madhabahu hapa. Waambie Mungu, sogea hapa kwa madhabahu. Kila mtu wote akimbia hapa. Kimbia kabisa, kimbia hapa. Uguse mama kuja mahali hapa tafadhali, kila mtu yote. Ya, kila mtu yote tafadhali. Sasa nataka uinue sauti yako tu. Tafadhali usilale, sione mtu akulala. Piga magoti kabisa na inua mikono yako juu. Piga magoti. Piga magoti, inua mikono juu. Ambie Mungu apanguze machozi yako. Unalia kutosha. Unahangaika kutosha. Unaomba sana. Ambie Bwana apanguze machozi yako. Ambie Bwana unionee aibu hii mwaka hii. Kama navaa aibu kama nguo, lakini mwaka hii Mungu ndo aibu yangu. Mungu ako tayari kusikia maombi ya watu wake. Mungu ako tayari kusikia maombi yako usiku wa leo. Ambie Mungu hali yangu haitabaki hivi kadi nini. Ambie Mungu kwa nini mimi siwezi kubarikiwa? Ambie Mungu kwa nini mimi siwezi kufanikiwa? Ambie Mungu kwa nini mimi siwezi kupona? Ambie Mungu kwa nini mimi mtu akulia kila siku? Baba panguza machozi yangu. Kina mwanzo kina mwisho. Kwa nini machozi yangu hayana mwisho? Lilia Mungu wako usiku wa leo. Inua sauti yako juu ya Mungu. Ambie Bwana guse jina langu. Ambie Jehova guse jina langu. Mungu aguse jina lako usiku ya leo. Kama kuna watu ambao atawatendea mema na wewe kuandaa. Ambie Bwana leo hii mwaka hii hajaishi mateso napitia naye, hajaishi aibu kani. Gusa jina langu, gusa jina langu, gusa jina langu, uniondoe Bwana kwa hali ya maskini, unisaidie. Onekane Kongo, onekane Jehova, onekane Masia, mfalme wa amani. Tuko kwenye madhabahu kwa chini ya mafuta ya mtumishi wako Dudu, tunakulilia Mungu wa Dudu, Mungu wa Pasta Dudu, usaidie Bwana, taifa yako inakuja. Mungu sikie kilio, Mungu sikie kilio usiku ya leo. Angalia watu abachoke Jehova kule mbele zako, wanashuka hapa, wanakuita, wanakulilia.
Gusa, saidia usiku wa leo. Onekana kwa maisha yako. Onekana Adonai. Onekana Adonai. Huyu mama analia kutosha. Huyu baba analia kutosha. Mungu ajinini utajibu taifa yako. Mungu ajinini utajibu taifa yako. Unasema kwamba tukuite utatekewa wewe. Unasema kwamba tukutafuta utapatikana. Mungu, tutakutafuta kwa njia yote. Baba, kiwezekana tutakutendea. Kama kutakosa, Bwana sikia kilio. Sababu ya dhambi, utuonee huruma Jehova, ututendee. Kama kuna watu ambao Bwana, hii mwaka hii utagusa majina yao, hata Bwana gusa jina la mama, hata gusa jina la baba. Kama kuna watu ambao Bwana utatenda muujiza, hata mashuhudie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adonai, Adonai, Adonai. Mungu akuja kuitika, itika maombi, itika maombi. Taifa hii Bwana inashuka, inanyenyekea, inakutafuta usiku ya leo, usibapite, usiku ya leo usibapite. Bwana gusa, Mungu gusa, watende.